Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokwisha kukwambia, mimi sasa hivi ni mtu sana wa kufuatilia mijadala za hapa na pale ambazo zinakuwa zinaibuka kuhusiana na hawa mastaa wetu. Watu wana discuss mawili matatu huko kwenye Instagram, then mimi nakuletea kuna kamjadala hapa bwana kafupi ambako kameweza kuibuka na mimi nikaona why nisishare na wewe bwana. Kwa nini nisishare na wewe bwana? Hapa ni mashape. Watu wana discuss mashape. Shape lipi ambalo kidogo limekaa kiwango, shape lipi ambalo linaeleweka, shape gani ambalo ni gumzo. Alafu hawa ni wadada wote ambao hawajafanya surgery. Hawa ni wadada ambao wote hawajui njia ya Uturuki kama ambavyo Aristotle anasema Zuchu haijui njia ya Uturuki. Vile vile LINAH pamoja na KAJALA Masanja hawajui njia ya Uturuki iko vipi. Wote hawa ni natural body, wote hawa mashepu yao na kila kitu chao ni OG. Sasa hapa bwana wameweza kuwekwa wakiwa pamoja wote, alafu nakuja na kusema kwamba je, ni nani kati ya KAJALA na LINAH? Huyu akaja akasema mbona kama ya KAJALA imejikaza sana hivi ama haina stretch mark. Anasema halafu LINAH mbona kama inakaa boxy, yani anaweza bofia design fulani hivi amazing. Yani unaweza bofia, sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba muulize Konde, si wote kapita nao. Inavyosemekanaga bwana kwamba Harmonize pia kashapita na wote hawa. Lakini jamani, hiyo ilikuwaga tu ni skendo, lakini LINAH alikuwa ni mpenzi wa DJ7. Lakini Mange Kimambi akaja akasema siku moja bwana LINAH ameenda akawakuta by the way LINAH alienda akawakuta Harmonize pamoja na crew yake wapo klabu moja hivi, ambapo LINAH alifika, Harmonize akawa amemuita, lakini LINAH hakuwa amemsikia, akaenda yeye kwa rafiki zake. Lakini Harmonize akamtuma DJ7 kwamba nenda akamwambie LINAH aje. LINAH akaja akawasalimia pale na nini, Harmonize akamwambia nataka ukae hapa, achana na huko. Lakini LINAH akasema hapana, mimi nimekuja na wale, alafu wale ndo wameniita, kwa hiyo lazima niende nikakae nao. Akasema bwana, nimesema kaa hapa. Baada ya pale LINAH akawa amekataa, Harmonize akawa kama amemind hivi, akaanza kutoa maneno ya kashifa sijui nini nini nini, unajua zile. Sasa Mange Kimambi akasema kwamba yani Harmonize akimuona DJ wake yuko sehemu fulani, basi na yeye anataka akatulia pale pale. Kwa sababu hata pia Brianna ilikuja kuonekana mwaka 2014 huyu DJ7 alikuwa na chat na Brianna na alikuwa ameshamfollow na walikuwa wanatumiana message, ana comment na nini, yani 2000 zamani sana. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kumbe hata Brianna alikuwa ni wa DJ7. Kwa hiyo Harmonize wakamuona kama ni mtemi fulani hivi, yani akiona kijana wake kapchili sehemu fulani, basi naye anapataka pale pale. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba lakini jamani, la LINAH ni likubwa sana kuliko la KAJALA. Huyu akaja akasema kwamba mtajichagua wenyewe, mie sitawagusa hao. Kwa sababu kwamba LINAH jamani ndo wa moto, kwa sababu kwamba KAJALA bado sana, kwa sababu kwamba afu acheni kumfananisha KAJALA na vibinti, acheni kumfananisha KAJALA na viberiti, kwa sababu kwamba achana na KAJALA, wewe ni namba nyingine. Huyu akaja akasema kwamba acheni kumfananisha LINAH na takataka zinazoshinda gym kila siku. LINAH yeye inavyoonekana ni kwamba mambo ya gym kwake amempita kushoto. Kwa hiyo hapa anasema kwamba acheni kumfananisha LINAH pamoja na takataka zinazoshinda gym. Kwa sababu kwamba LINAH kanyambuka kikike, KAJALA kashupaa sana, sijui mtu wa mazoezi sana. Sometimes hayo mazoezi yanakufanya ushupae mwili. Anasema kwamba unakuwa kama dume bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe tuache bwana, wote wana maeneo ya Royal Tour, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba mojawapo ana shape ya kufosi kupitia mazoezi na mwingine ana shape nzuri kutoka kwa Mola wake. LINAH naona anajizida anajiokotea kura za kutosha kwamba bwana LINAH ana shape kutoka kwa Mola wake, lakini KAJALA Masanja ana shape ya kulazimisha kwa kushinda jimu.
Lakini Linah ana shape kutoka kwa Mungu aliyemuumba. Yakaja akasema kwamba hivi hapa hakunaga mahala pa ku attach picha niweke ya Linah akiwa anatoka kwenye swimming pool, alafu na vile vile ya KAJALA. Yakaja akasema kwamba KAJALA number 1. Kwa sababu kwamba KAJALA number 1. Kwa sababu kwamba wewe Linah na wowowo la maana. Kwa sababu kwamba usimfananishe Linah Sanga na vitu vya ajabu. Kwa sababu kwamba kwani unashindanisha nini wowowo au? Kwa sababu kwamba KAJALA wowowo gumu kama tofali, Linah wetu bwana. Linah naona kajishindia. Kwa sababu kwamba sema Linah limekaa kama embe, KAJALA kama chungwa. Yakaja akasema kwamba ila Karina kadhuri bwana, tusemeni tu kweli, sema tu kafupi. Kwa sababu kwamba kila mtu ana nyota yake bwana. Linah wote wazuri, Linah wote wazuri na wana maumbo mazuri, but what matters ni nyota. Yakaja akasema kwamba ulibadilisha maisha yangu kutoka kwa madeni na kunifanikisha kuwa mtu wa na kunifanikisha kuwa mtu huru. Sidhani kama ningeweza kukuambia jinsi ulivyonihusu. Niliweka dola 500 na ukanipa dola 5,500. Kwa sababu kwamba wewe hiyo wewe lamba chafu ni Linah. Anasema kwamba tema mate chini kwanza, usimfananishe Linah na KAJALA. Akaja akasema Linah bwana, huyu mwingine Linah bwana, kwa sababu kwamba naenda na Linah, kwa sababu kwamba Linah mzee, kwa sababu kwamba Linah hatari, kwa sababu kwamba KAJALA KAJALA KAJALA, huyu ni mtu mmoja amejichanganya, kwa sababu kwamba Linah wewe. Huyu akaja akasema Linah, kwa sababu kwamba nani, yani hakuna kati ya hao. Anasema Linah bwana, kwa sababu kwamba Linah mbaya bwana wewe, angalieni video zake ndo mtaamini, ana bonge la tumbo na minyamanyama uzembe. Kwa sababu kwamba KAJALA bwana. Huyu akaja akasema kwamba ila kiukweli Linah mimi ni mzuri, ananivutiaga sana. Linah ni kazi ya moto. Haya bwana Linah, hongera sana. Linah Afrika, hongera sana mama, kwa sababu kura nyingi zimekuangukia wewe. Hongera sana mama, kwa sababu kura nyingi zimekuangukia wewe. Mtoto umetulia, mtoto uko vizuri, mtoto na wakawaka, mtoto wa moto. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.